Robo fainali klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndipo ambapo wameishia msimu huu wa mwaka 2023 2024. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli, watu hawatazami mazuri ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wanatazama tu wapi wameishia, lakini Simba wamevuna nini watu hawataki kugusa kabisa kabisa. Lakini wakati huu ni wakati mzuri wa mimi pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi kukuonyesha kile kiasi cha pesa ambacho Simba wamekwenda kukivuna baada ya kuishia robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, fedha hizo zinaweza kubadilisha kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kupata wachezaji ambao msimu unaokuja wataipeleka nusu fainali? Huenda hujui ama unafahamu, lakini wacha tukukumbushe tu ya kwamba sisi tunataka tukukumbushe Simba ameingiza kiasi hiki, alafu wewe bwana michezo mwenzetu utatuambia hiki kiasi, je, Simba wanaweza kushusha vyuma ambavyo vikafanya makubwa kweli kweli na kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika? Endelea kuwa nasi sako kwa bako, utapata kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, uko vizuri?
Mshukuru Mungu, silalamiki
Mambo yanakwenda vizuri kweli kweli.
kabisa, mwili na roho tunamshukuru Mungu.
Ndio bwana, watu wanatazama Simba ametolewa, watu wananung'unika Simba inakuwaje, Simba hivi, Simba hivi, lakini hawaangalii Simba kuna mambo mengi wameyafanya bwana, hususan ukitazama kwenye swala la Mtee, Simba ameingiza pesa bwana nyingi kweli kweli baada ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika na kuishia hapo.
Mm.
Tunataka tutazame pesa ambazo Simba ameingiza kikawaida zinakadiriwa kuwa ni shilingi ngapi, alafu tutazame balance yao, budget yao na hizi pesa zilizoingiza zinaweza zikapush kiasi gani ili kuitengeneza Simba kuwa imara zaidi, maana hizi pesa pia zinaweza zikachangia chachu ya mafanikio ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mm. Mm. Kwanza umeanza na neno moja kwamba Simba wanalalamika, lakini kuna kitu wameingiza.
Yeah.
Of course kulalamika na walichoingiza ni mambo ambayo yanatenganishwa.
Havihusiani. Okay.
Vinatenganishwa kwa sababu kinachofanya walalamike ni malengo, kinachofanya malengo kutofikika, kinachofanya walalamike ni wanachotamani kukiona hawakioni kinavyotokea.
Yeah.
Kinachofanya walalamike ni kuona kile ambacho waliamini kwamba kinaweza kuwa, baada ya miaka kadhaa kukijaribisha au kukifikia hawajakivusha, hakijavuka. Kinachoumiza ni kwamba msimu ulipokuwa unaanza kuna malengo wao waliyaweka wakayaweka wazi mpaka kwenye mikutano yao, hayaonekani yakiwa yanafikika.
Ndio.
Kwa hiyo maumivu ya watu wa Simba ni zaidi ya unapozungumza hizo fedha ambazo wamepata.
Okay.
Hata kama wamepata fedha, lakini wao wanaamini kuna heshima ambayo walitakiwa kuipata kutoka kwenye malengo ambayo walikuwa nayo, yanaonekana kuwa yanafifia.
Yeah. Yes.
Ukiwasikiliza viongozi wa Simba msikilize hata Ahmed Ally anapozungumza, utamuona anaongea akiwa anaona kabisa kwamba kuna jambo, yani mambo ambayo alikuwa ameyatazamia hayawezekani tena.
Yeah. Haijafikia. Okay.
Lakini bado wanaangalia hata kwenye ligi kuu wanaichungulia hivi, yes, kwenye alama wanaonekana inawezekana kumfikia Young Africans, lakini ile tumaini kwamba kwa uwezo wa timu yetu na performance ya timu yetu tunaenda kuwafikia Yanga au tunaweza kuchukua ubingwa, bado na yenyewe inafanyaje, inawasumbua. Kwa hiyo wengi ni kama vile mioyo inavuja hivi, yani wanateseka kwa ndani kupitiliza.
Okay.
Yani saa hizi washabiki wengi, wapenzi, wakereketo, wahangaiko wa Simba wanakuwa na mioyo kama ya wazazi. Yani mzazi anaona kama mwanae ana tabia mbaya, tamani kama amkung'ute hivi, amfukuze hivi, lakini anaona no, huyu ni mwanangu, yani nitakukung'uta na unaweza ukamtandika kweli kweli, lakini bado njoo ule na chakula hapa.
Wa kwangu, yes.
Kwa hiyo kuiacha timu yao ni ngumu, lakini maumivu wanayopata ni maumivu makali.
Yeah. Okay.
Sasa kwenye eneo la fedha, unajua CAF wamekuwa wanaendelea wamekuwa wanaboresha fedha kwa kadiri ya tofauti ya mashindano.
Yes.
Unakumbuka AFCON imechezwa muda si mrefu sana, African Football League ilichezwa na CAF Champions League imechezwa, Confederation Cup imechezwa.
Ndio. Ndio. Michezo pia.
Ukienda kwa mfano kuanzia kwenye AFCON, CAF waliboresha sana zawadi zao kutoka kwenye ongezeko la 40%.
Ndio.
Bingwa wa AFCON amepata bilioni 17. Bingwa wa AFCON B17.
Bilioni 17.
Bana, bilioni 17 inaweza ikakaribiana na inaweza kukabiliana na budget ya wizara hiyo.
Na ushehe hivi. Usizungumzie wizara moja. Uzungumzie mimi wizara moja. Yaani bilioni 17 unaweza ukazungumza wizara 2, 3, 4 na zikaendeshwa vizuri tu.
Na nini? Bwana Mwamnyanyi, kama ndo hivyo.
Kwa sababu wewe bilioni moja, wewe bilioni 1 Sisco, ukiwa unakula laki laki hauli chini ya miaka 20.
Laki kila siku miaka 20 na katika vizuri.
Yani wewe laki kila siku. Yani wewe unatafuna, ufanye unalamba tu laki moja moja.
Ufanye kazi wewe kula tu. Una hatari.
Unatafuna kwa muda huo. Kwa hiyo bilioni 17 CAF wameitoa kwa bingwa, kwa maana ya kwamba Ivory Coast wamechukua bilioni 17 na ushei.
Okay.
Mshindi wa pili akaondoka na bilioni 10.
Bilioni 10.
B10. Aliyefuata hapo alikuwa na B6.3. Baada ya hapo akafuata nafikiri kuna B3 zilikuwa zinafuatia pale chini. Kwa hiyo ukiangalia hizo fedha sio fedha kidogo.
Ndio.
Nenda kwenye bingwa wa African Football League ambaye alikuwa na dola milioni 4, ambayo sawa sawa kabisa na pesa ambayo anaipata bingwa wa Champions League, kwa maana kwamba inakwenda kwenye 10 billion na kidogo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unapoangalia zawadi za michuano ya CAF, unaangalia pesa ya maana sana. Kwa hiyo timu ambazo zinafika robo finali kwa Champions League, kwa maana tunazungumza Simba hapa sasa hizi wanachukua 2 billion kama na milioni 100 na kitu hivi.
Okay.
Kwa hiyo bilioni 2 na milioni 100 na kitu Simba wanafanyaje?
Ha? Amezipata baada ya kuishia robo finali.
Wanaichukua baada ya kuishia robo finali. Yes.
Bana
Wangeenda angalau nusu finali wangekwenda kwenye B5.
mitano hivi.
Naam.
Bana, hapo ndipo ambapo nilipokuwa napataka. Bana, Simba kuishia robo finali wameingiza zaidi ya bilioni 2.
B, naam.
Umeelewa vizuri eh? Na ushee ndiyo pesa ambayo Simba wameingiza. Sasa kwa wachezaji ambao sisi tunawasajili kwa aina ya wachezaji wetu, sidhani kama tuna mchezaji wa bilioni 1 kwenye ligi yetu. Hapana. Mwamnyanyi, wachezaji wetu wengi wanacheza kwenye milioni 500 hivi kushuka chini eh?
Milioni 500 kwa timu zetu nyingi za Tanzania bado zinatoa kwa manunguniko.
Ndio.
Yani mchezaji wakimsajili kwa milioni 500 bado vikao vinakuwa ni vingi sana.
Vingi sana. Na ataimbwa huyo.
Yani ingia toka, ingia toka zinakuwa ni za kutosha.
Na ikitokea amesajiliwa ataimbwa vibaya mno huyo.
Sana sana. Kuna usajili, wenzetu wamekuwa wanafanya sajili. Kwa mfano hapa kwetu kuna wachezaji wamekuwa wanachukuliwa.
Yeah.
Mtu anakuja ukimwambia bilioni 1 anaona tu ni kama unamwambia fedha ya vocha hivi.
Ndio.
Yani bilioni 1 ni nini? Kama timu kama Ahly inachukua ubingwa labda mara 5 mfululizo.
Hata Mamelodi wenyewe hao
Achana na zile zinazotoka kwenye bodi zao na kujiendesha na matangazo na vitu vingine. Nazungumzia zile pesa ambazo wanazipata kwenye kuwa mabingwa kwenye mashindano.
kwenye mashindano. Yes.
Kama Ahly anaweza kuchukua labda mara 4 mara 5 mfululizo, maana yake unazungumza kama ni BB labda ni 10 au okay hata 8. Kama ni B 8 akichukua mara 4 tu maana yake ana B 32.
Bilioni 32.
Umeelewa eh? Kama akichukua kama ni 10 10 zimepangana mara 4 ana B 40.
Bwana mpira biashara nzuri jue.
Umeelewa ninachosema eh? Leo ukisikia amesajili mchezaji wa bilioni 5 ndani ya msimu mmoja, yani ile ni nini hasa? Yani unaelewa sasa unastushwa na nini?
Na hata ushtuki unaona kawaida.
Una bilioni 40, umechukua bilioni 5 au bilioni 2, umemnyofoa mchezaji. Katika bilioni 40 maana yake una 38 zimefanyaje? Zimebakia.
Zimebakia, okay.
Okay, unaamua sasa huyu mmepambana nini, mmetengeneza mchezaji kama ASEC wanavyotengeneza wachezaji. Unasema okay, tunamtaka sasa, nyie mnataja kiwango chao, mnaona wametaja fedha nyingi. Ukitaka mchukue huyu tunataka utupatie milioni 700. Sasa 700. Hebu njoo bwana. Chukue bwana. Patie na maji ya kunywa huyu. Yaani 700 kwa mtu ambaye akachukua ubingwa mara 4 mara 5 mfululizo ni kitu cha kawaida.
Anaona kitu kidogo mno. Lakini sisi
Lakini hapa kwetu bado kumsajili mchezaji wa milioni 500 kuna vikao vitafanyika vya kutosha, jasho litawatoka watu.
shughuli nzito kweli kweli.
Na ni kwa sababu bado mpira wetu, bado namna ya uendeshaji wetu umekuwa ni uendeshaji ambao unafikiria zaidi
Yeah.
Nikitumia hii sentensi sijui kama inaweza kuwa rahisi kidogo. Unafikirika zaidi kwenye nguvu ya ukuaji na wala sio kwenye nguvu ya kushindana.
Yeah. Okay.
Yaani timu zetu bado zinaendelea kufanya maboresho ya kukomaza vikosi ili viende kwenye kushindana. Havijafikia malengo ya kuwa na misuli ya kifedha ya kuchukua watu ambao wakiwaweka pale utakuwa huna mashaka na namna ya kuvuka kwa ajili ya kuwa bingwa. Hatujafikia hapo bado. Yaani huo ndio ukweli. Sio Simba, sio Yanga, sio Azam, hakuna aliyefikia kwenye level hiyo.
Sio Azam.
Yaani leo Ahli akiwa ana seti priority zake, ile vile vipaumbele vyake, kipaumbele cha kwanza ni kuchukua ligi ya mabingwa Afrika.
Okay.
Simba kipaumbele walichokuwa nacho sasa hivi kilikuwa ni kuvuka hatua ya robo finali.
Robo finali
Young Africans kipaumbele walichokuwa nacho ilikuwa ni kuingia makundi.
ilikuwa ni kuingia makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo maana yake hauwezi ukafikiria kuchukua ligi ya mabingwa kama hujavuka hatua ya kuingia kutoka makundi kwenda robo finali, nusu finali na ucheze angalau finali.
Robo finali.
Ikitokea umecheza finali, manake ni rehema na kudra za Mwenyezi Mungu zimefanyaje? Zimekusaidia.
Zimekusaidia, okay.
Lakini kiuhalisia kabisa bado uwekezaji ambao tunaufanya kwenye klasi ya wachezaji na pesa ambayo inawekwa haijafikia kusema tunao uhakika wa 80% au isipopungua 80 kwamba tunaweza tukashindana tukachukua vikombe.
Ndio. Ndio.
Leo uwekezaji kama Mamelodi wenye uwanja bado unateseka. Yaani Mamelodi wamewekeza lakini bado wanafanyaje? Wanateseka.
Wanateseka.
Simba na Yanga unaona wanajikongoja na wenyewe wanaenda wanakuja wanafika sehemu wanagoma. Simba wamesha prove ile kufika robo finali mara kadhaa. Yanga wanaonekana wameanza kuja kwa spidi kubwa, wanafika finali ya shirikisho, wamekuja robo finali, wamekwamia hapo. Haijalishi matokeo gani, ilitokeaje, ikaweje, lakini swala kwamba wote wamekwamia hapo.
Yeah.
So ukichukua ukasema wameingiza pesa nyingi, bilioni 2. Bilioni 2 ni nyingi against who? Yaani unaposema nyingi ukiwa unamlinganisha Simba na nani?
Na nani?
Bilioni 2 ni nyingi kwa bilioni 10 ambaye anazochukua bingwa.
Tunaangalia kwa ukanda wetu. Yaani kivyetu vyetu.
Sasa ukishachukua kwa ukanda wetu, ukichukua ukanda, ndio maana unaona wachezaji wengi wanaotoka ukanda huu Afrika Mashariki wanakimbilia Simba na Yanga kwa sababu wanaamini hizo fedha na ukimpa mchezaji milioni 200 anajenga nyumba wapi na wapi, vitu vinaenda.
Ukanda wa Afrika Mashariki na Yes, Tanzania. Milioni 200. We, acha mambo yako. Brother, milioni 200, 250. Player yote Afrika Mashariki anakuja Tanzania.
Lakini ukimwambia mtu kachukue mchezaji Afrika Kaskazini ambaye yupo kwenye form, umri wake unaruhusu na wao kule hawajamchoka.
Yeah.
Achana na ambao wanasema bana huyu tunaweza tukawapeni kwa mkopo. Achana na hao.
Watu tunamtaka.
Hebu leo saizi
Simba walitaka wajaribu kwa mchezaji mmoja alikuwa USM Alger, achana na Ayub Blackred.
walifanikiwa.
Kuna mwamba kiungo alikuwa USM Alger, sasa hivi yupo Shabab Riyadh Belouizdad.
Kiungo mshambuliaji.
Jina lake linanitoka kidogo hivi. Mimi nikikumbuka nitakutajia.
Okay, wewe sema, nenda sema unataka kumchukua mchezaji kama Hussein El Shahat.
Huyo huyo Hussein El Shahat. Simba alikuwa anamtaka huyo.
Hussein El Shahat. Sasa Hussein si bado yuko Ahli?
Hapana, sio El Shahat.
Sio El Shahat. Hussein bado yuko Ahli.
Sio El Shahat. Kiungo wa Shabab Riyadh Belouizdad ni nani? Hebu nitajie kiungo wa Shabab Riyadh Belouizdad. Kuna kiungo mshambuliaji.
Ngoja atukumbushe. Ukichukua fedha wanayolipwa kama mshahara peke yake kwenye vilabu hivi vya Afrika Kaskazini, unaweza kukuta ni mshahara ambao wewe unaweza kulipa kwa wachezaji wako hao watatu.
Ndio. Watatu. Watatu.
Yaani leo mchezaji kama anaweza kulipwa milioni 120 kwa mwezi, wewe huku unalipa mchezaji wako huku labda milioni 12, umelipa wangapi hapo?
Sio wachezaji watatu. Sio wachezaji watatu brother.
Maana yake ni wachezaji 10 kama unalipa milioni 12.
Milioni kama kuna mchezaji Ahli analipa milioni 300 hivi kwa mwezi.
Nimekupa mfano mdogo tu.
Na mimi ndio tunasema hapo. Kwa hiyo hiyo milioni 300 brother inaweza kuwa ni budget ya kulipa mshahara mwezi mzima wa timu.
Sio mshahara tu, yani hiyo ni usajili wa mchezaji fulani, ile signing fee na vichenchenchi vinafanyaje vinabaki.
Vinabaki.
So tuna
Na inategemea amesajiliwa kwa kiasi gani. Kama amesajiliwa 150 na anapata mshahara wake wa mwaka mzima.
kwa hiyo utanielewa ninaposema bado hatujafikia hatua ya kusema kwamba tunaenda kushindana, tunaenda kufika tu tunachukua kikombe. Yes, fedha hazichezi, lakini thamani pia inazungumza uwezo.
Yeah.
Yaani kama unaweza ukaangalia Mchezaji anaweza kutoka ligi ya Uingereza akarudi akacheza ligi kuu ya Egypt kama Pestau, au hata kama ni championship akatoka akaja akacheza ligi kuu ya Uingereza. Tafsiri yake ni kwamba ile class iliyomfanya akacheza Uingereza, iwe ni ligi daraja ya pili, la daraja ya kwanza, ligi kuu, haijalishi, bado ni klasi ya hali ya juu.
Ya hali ya juu, okay.
Ni tofauti na wewe unavyoenda na Njilinji, unaona unamtafuta mchezaji unafanyaje, unamleta kwenye timu yako.
Unamleta. Yes.
Ni tofauti na kutoka hapo unakwenda labda timu kama Polisi Uganda au Rwanda, unamchukua unafanyaje, unamleta hapa.
Ndio.
Anaweza kuwa ni mchezaji mzuri, lakini klasi yake inaweza kumatch, kubato na klasi ya wachezaji wengine ambao wao wanaonekana kwenye value ya kubwa.
Ndio.
Ndio maana tutajidanganya sana na spirits kwamba hii mechi tunaitaka, tunafanyaje, tunafanyaje, wanatakiwa ujitume, wafanyaje?
Wachezaji watakiwa wajitoe.
Okay, wakishajitutumua mpaka mwisho, ikishafika kwenye class, nani anaweza kumaximize class? Haipo.
Klasi ndio inaamua kila kitu.
Class inaamua kila kitu.
Very sure.
Simba na Ahli wamekutana mara nyingi kwenye michuano, kwenye hatua za kufanya maamuzi.
Yeah.
Wamekutana kwenye African Football League, wamekutana kwenye hii sasa hivi robo finali. Angalia mara zote ambapo Simba na Ahli wamekutana, nani ambaye amevuka kwenda kwenye hatua nyingine?
Klasi inaamua, wachezaji wa Ahli wanaamua mechi, wanamaliza shughuli.
Wanaondoka. Simba wamekutana na Wydad kwenye hatua ya maamuzi, nani alivuka kaenda hatua inayofuata? Wydad.
Nani Wydad wameenda.
Umeelewa?
Yes.
Simba walifanikiwa kuweza kuvuka hatua ya kumtoa bingwa mtetezi mwaka 2003 Zamalek, Kaseja akiwa yuko golini kwa mikwaju ya penalty.
Okay. Golini.
Ndio wakati pekee ambao Simba walifanyaje? Walivuka. Sasa chukua tangu mwaka 2003 mpaka leo mwaka 2024, miaka mingapi?
Walivuka. Miaka mingi imepita.
Miaka mingapi? 20 na ngapi?
2013.
2003 mpaka mwaka 2024,
2003 mpaka 13 10, 23 20, miaka 21.
miaka 21. Inakupa tafsiri ya kwamba lile tukio lilitokea kwa bahati tu kwamba imetokea, watu wamepigana sana, spirit imeshinda class, kwa sababu yule alikuwa ni bingwa mtetezi Zamalek kwa wakati ule.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hebu angalia kama umetengeneza consistency ya ubora kwenye kuwekeza, miaka 23 ulikuwa unategemea umevunja rekodi nyingine nyingi hapa katikati.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama haujavunja, tafsiri yake kuna sehemu ambapo watu wamekwama, na ndicho ambacho ulikuwa umekuuliza kama cha pili kwamba pesa hizo zinaweza kaboresha kikosi, yani bilioni 2 na ushe hivi zinaweza kaboresha kikosi cha Simba.
Zinaweza zikaboresha kikosi cha Simba. Maana malalamiko watu wanasema kikosi chetu, kikosi chetu, kikosi chetu, lakini kuna mteo kumeingia. Hebu tuachane na ile gate collection ya ligi kuu sijui ya nini, hizi tuache ziendeshe shughuli nyingine. Je, mteo huu kama Simba wanaamua kuingiza kwenye usajili, wanaweza wakafanya reshuffle ya maana kwenye timu yao? Hilo ndo swali langu la msingi kwa aina ya wachezaji ambao sisi tunajua ndio wachezaji ambao tunawasajili kwa asilimia kubwa, milioni 250, milioni 300, milioni 400, inakuwa matangazo mpaka kwenye mabasi. Lazima tuweke.
Simba na klabu yoyote ambayo iko hapa Afrika Mashariki wakitaka kuvuka michuano, wakitaka kufika hatua za mbali kwenye michuano ya kimataifa, nusu fainali na fainali, na pengine labda kupambana kuweza kutaka kutoa kikombe, watalazimika kukubali kuvunja akaunti zao.
Ndio. Okay.
Shida ya sajili nyingi zinazofanywa Tanzania ziko kwenye maeneo makubwa mawili.
Mawili, okay.
Mosi, jicho la kuona wachezaji, na jicho la kuona wachezaji linakuja kama una jicho la kuona madhaifu ya timu yako.
Okay.
Simba leo tunaizungumza, moja kati ya challenge ambayo umekuwa nayo ni kukosa balance tactically, kwa sababu ya kukosa tabia halisi za wachezaji kwenye maeneo husika ili waweze kupata ile balance ya kiuchezaji kwenye timu.
Ndio.
Tangu ameondoka Gerson Fraga Vieira, ameondoka Tadeo Lwanga, Simba inateseka na namba 6, hajampata.
Okay.
Simba wameendelea kuhangaika na eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Msimu wa mwaka juzi Simba walihangaika na eneo la fitness. Wachezaji wengi wakawa wanapata majeraha, na nafikiri labda pengine watu wa nutrition, kwa maana watu wa chakula, walikuwa wanaingia kwenye hilo eneo.
Ndio.
Msimu huu wameonekana kuwa wameendelea kuboresha kwenye hilo eneo. Wakati wanaboresha hilo eneo, sehemu nyingine imeharibika. Kwa maana lile eneo la namba 6 hawajafanya usajili ambao unahitajika.
Ndio.
Eneo la juu kina Jean Baleke wameingia dirisha dogo, wameshindwa ku retain, wamefanyaje? Wameondoka.
Wameondoka.
Ingawa walikuwa wanahitaji kwenye michuano ya kimataifa wawe na mtu bora zaidi ya Jean Baleke.
Yeah.
Moses Phiri ambaye alikuwa anaonekana angeweza kuwasaidia, alikuwa anaonekana naye anapata shida ya kupata ile tactical balance.
Kwa sababu yeye ni mchezaji ambaye anakupa ufanisi zaidi wakati wa kushambulia, sio kuzuia.
Yeah.
Kwa hiyo angekuwa mwalimu kwa mfano amepata namba 6 mzuri, alafu na namba 9 au namba 10 kama Moses Phiri ambaye yuko juu anaweza kwenye kushambulia, maana timu yako ime balance chini alafu anaweza kushambulia juu. Kwa hiyo bado ni kama viongozi wa Simba wanatakiwa kufanya assessment ya kutosha kujua timu yao inahitaji kitu gani.
Okay.
Leo bado hawamwamini Israel Mwenda ambaye kimsingi kwa umri wake alitakiwa ameshapewa majukumu ambayo yanaanza kumvua kidogo kidogo Shomari Kapombe viatu vyake, kwa sababu ya energy aliyonayo na tayari ameshakaa amezoea utamaduni wa Simba, atakiwa aendelee kupata nini?
Okay.
Apate time.
Pata time, okay.
Simba leo ukiwaangalia wanapata shida nani wa kumbadilisha kwa Mohamed Hussein Tshabalala. Sisemi Tshabalala ameshachoka kupitiliza, lakini nasema yani Tshabalala leo akiumia Simba watakuwa pabovu upande wa kushoto. Ukubali ukataa, yani Duchu bado hawezi, hata kama anacheza upande wa kulia, uwezi ukamchukua Israeli ukampeleka kule kushoto akakupa ufanisi alionao Mohamed Hussein Tshabalala.
Ndio.
Yani unahitaji kumpata fullback ya kushoto ambaye ina kwa uhalisia ni wa kushoto asilia, kwa maana anatumia mguu kushoto, awepo kama backup ya nani? Ya Mohamed Hussein, kama ilivyokuwa kipindi cha Kwasi.
Ndio.
Asante Kwasi, unamkumbuka yule Mgana alipokuwa Simba, ingawa walikuwa wanapishana kwenye majeraha.
Yeah. Alikuwa kushoto
Kwa hiyo unahitaji watu wa namna hiyo. Leo ukiangalia Simba kwenye eneo la usajili unajiuliza, hivi ni kweli mtu anaweza akascout akamchukua mchezaji kama Fred Michael Pa Omar Jobe akamleta akasema namleta ili awasaidie Simba kucheza nusu finali ya CAF Champions League? Kuna maswali ukijiuliza unasema
kuna changamoto
kuna changamoto. Leo ukiuliza okay, labda watu waulize ule usajili wa Pa Omar Jobe na Fred Michael umegharimu shilingi ngapi?
hatari.
Umenielewa ninachokisema eh?
Yeah.
Yule mchezaji au wachezaji, huwezi kusema wachezaji hao wametolewa milioni 500 au 300 au 200, sio kweli. Kama umefanya hivyo maana yake hujui unachokifanya. Yaani huo ndio ukweli. Lazima tuongee plain facts ili watu waweze kuweze kusaidika. Yaani ili uweze kuvuka ucheze kwenye michuano ya kimataifa, uvuke na uwe na uwezo kushindana, unahitaji watu ambao ni watu wa kazi.
Yeah.
Na eneo la pili ambalo watu wamekuwa wanakwama, wanasajili form sio class.
Okay.
Yaani kwa sababu msimu huu kuna mchezaji kafunga magoli kadhaa, unaamini huyu ni mchezaji bora anakuja kukusaidia. Lazima uthibitishe kwamba huyu mtu kacheza ligi mbili tatu, kathibitisha ubora wake kwenye kufanyaje, kwenye kufunga magoli. Na linganisha pia ubora wa ligi. Ligi inayokuja kucheza sisi na aliyotoka ni ligi ipi ngumu zaidi? Wakati Meddie Kagere anakuja Tanzania kucheza, alitoka kwenye ligi ya Kenya ambayo ilikuwa ni ya moto.
Yeah. Yeah. Okay.
Umenielewa eh?
Ndio.
Ligi ya Rwanda huwezi kufanisha na ligi ya Tanzania.
Ya Tanzania, yes.
Angalau Uganda walikuwa wanapambana kwenye timu yao ya taifa, wanapata timu ambayo ni bora, lakini inatokana na wachezaji ambao wanatoka nje ya Uganda na wachache ambao walikuwa wanazalishwa kutoka kwenye mfumo wao wa vijana.
Ya Uganda.
Lakini angalau unasema huyu mtu anaweza akaja hapa akafanyaje, akacheza. Lakini wachezaji wengi sana ukitaka acheze ligi ya Tanzania lazima atoke kwenye ligi ambayo unasema hii ni bora zaidi kuliko ligi ya Tanzania, kwa sababu ligi ya Tanzania ina utamaduni wake mgumu zaidi kuweza kuucheza.
Ya Tanzania. Okay.
Sasa wakitaka kusajili kwa hizo bilioni 2 ambazo wamezipata, kama watakuwa, kwa sababu najua zinaweza kuwa na matumizi mengine na wameshatumia kwenye safari na vitu vingine, at least Simba hawaepuki kutafuta wachezaji wasiopungua milioni 500, 600, 700, angalau wachezaji wangapi?
Watatu.
Vinginevyo wataendelea kupiga mark time.
Maana wakipata hao shughuli imekuwa imeisha. At least.
At least, kwa sababu wewe utakaposajili, Ahly naye anafikiria kuongeza quality, Mamelodi anafikiria kuongeza quality, Petro anafikiria kuongeza quality.
Yeah. Yes. Very sure. Very sure.
So utavyoongeza wewe leo, lazima ufanye assessment pia wenzako wanafanyaje. Hata kama utawafikia kwa sababu ya fedha walizonazo nyingi, lakini at least uthibitishe kwamba kuna kitu unaenda kukitafuta kwenye kushindana.
Ndio.
Naam.
Sawa, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyu amepata kuongea mengi na mazuri, na mimi sina la ziada, lakini tumepata kujua kiasi cha Simba ambacho wameingiza baada ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Nicholas John. Geoffrey Mwamnyanyi amemaliza hivyo, na mimi sina la ziada. Wacha tu tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini wacha nikukumbushe tunapoa nguvu na Tan Nice ni kampuni bora kweli kweli ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza maportebo mazuri na ya kisasa. Fanya hivyo bwana, kama una biashara na ukiwa unahitaji portable basi waone ili shughuli iwe nzuri kweli kweli, wateja wako waweze kuenjoy. Na msimu huu wa sikukuu za Pasaka pamoja na Idi, bei zimeshuka kweli kweli, unapata portable kwa punguzo la bei. Wasiliana nao ili mambo yawe vizuri kweli kweli. Kwa heri mpaka wakati mwingine.